Hata huko Ulaya mimi naamini Mo ni mtu mfanyabiashara, ni mtu wa finance, anaweza kuzunguka maeneo mbalimbali Afrika na huko Ulaya huko. Tafuta watu ambao wanaweza kuisaidia timu kuivusha hatua hii kwenda hatua nyingine. Umeona? Twende nchi ya ahadi. Simba tunahitaji kuvuka hatua hii kwenda hatua nyingine, twende nchi ya ahadi, hasa kwenye masuala ya mpira. Kuna mataifa ambayo yamebobea kwa watu wa mpira kama South Africa, Zambia, Zimbabwe, Ghana, Kameruni, Senegal, Ulaya huko kama Sweden, Croatia, England, kwenda mpaka Marekani, Brazil, Poland na kadhalika kote kunapata watu ambao wanaweza kuja kuiongoza timu kupeleka hatua inayofuata. Hao waliopo sasa hivi kama hawaendani na kasi yako, unatoa kwa kila sehemu awepo mtu ambaye ni sahihi kuchapa kazi sawa ambavyo na Mama Samia anahitaji ili kujenga uchumi wa nchi. Sasa ili kujenga Simba mpya, mashabiki, wanachama, tuwe na furaha ile ambayo tunaona kwamba Simba sasa hivi imefika hatua ambayo ni nchi ya ahadi. Mo Dewji, bodi ya wakurugenzi, tumbua watu ambao hawataki kwenye Simba, ondoa wale wapigaji wote, ondoa, ili Simba iwe na msimamo, iweze kutimiza malengo yake sawa na mashabiki wanavyotarajia na malengo ya klabu yalivyo, tuweze kufika nchi ya ahadi.
Tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo mkiwa wageni dhidi ya Young Africans katika dimba la Mkapa.
Ndio.
Mchezo wa kwanza mlipokea kichapo kizito cha mabao 5-1. Mnaelekea katika mchezo wa pili wa ligi kuu mkiwa Simba kwenye mashaka makubwa kweli kweli. Simba ambayo migogoro imeshika kasi kweli kweli.
Ndio.
Wana Simba wanachama, baadhi yenu wanaonekana kukata tamaa. Amunike, wewe ni mmoja kati ya mwanachama wa Simba. Unadhani mchezo huo kwa upande wenu utakuwa na nafasi gani kwenu nyinyi?
Mchezo huu cha kwanza kabisa ni mchezo mgumu sana. Ni mchezo ambao Simba inabidi tuonyeshe au kutanguliza mguu mmoja mbele katika kuelekea kutangaza ubingwa. Ni mchezo ambao mashabiki wana rekodi ile kwenye akili zao kwamba tumefungwa goli 5-1. Ni mchezo ambao wachezaji walilaumiwa na viongozi walilaumiwa, walichukua hela of course. Mechi iliyopita ile tupigwa 5. Wachezaji kama watano na viongozi kadhaa walichukua hela wakauza game. Lakini pia ni mchezo ambao mashabiki wanatambua pressure ya mashabiki jinsi ilivyo. Mashabiki wenzao, viongozi wanatambua pressure ya mashabiki, wachezaji wanatambua pressure ya mashabiki. Mimi na imani itakuwa mechi ngumu sana mpaka siku yenyewe. Nikiangalia style of play anayotumia Gamondi, anaweza akabadilisha mfumo, akabadilisha na falsafa, ingawaje anakuwa na direct football ile ya kwamba timu inapanda nzima inarudi nzima. Umeona, inapanda na kushuka, inapanda timu yote inarudi yote. Lakini pia ukiangalia aina ya wachezaji ambao Gamondi upande wa Yanga wako kama hawajakaa sawa na umuhimu akina Aucho, Pacome Zouzoua, Yao Yao naye hajakaa sawa. Nikiangalia kikosi ambacho Yanga wametumia kucheza na Mamelodi, walikuwa na short passes, wanakaa na nafasi ndogo ndogo, short distance kati ya mchezaji na mchezaji, short passes, wanacheza low block system, wanakabia chini, wanashambulia kwa kushtukiza kutumia counter. Kama ataenda na mfumo wa 3-5-2 huyo Gamondi, maana yake atakuwa amejaza viungo wengi katikati. Mbele kama ana mtu kama Msonda pamoja na Mzize au Gede. Msonda ni mwepesi kutani akipata mpira. Sasa kwa mabeki kama Onya nani Inonga ambaye kidogo kama vile akili haijaa sawa tangu amaliza AFCON, inaweza kaa shida kidogo. Lakini pia kwa mpira anaocheza Gamondi, direct football, anapanda timu nzima na shuka yote. Mpira utanoga eneo la kiungo, eneo la katikati, ambapo hapo hapo upande wa katikati wa Simba unakuta kuna Chama, kuna Saido, Babacar Sarr, Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, wote yote yule atakayewekwa. Ni mechi yenye tempa ya hali ya juu. Ningeomba kwa upande wa Simba kama Simba, mechi hiyo aicheze Mzamiru Yassin ambaye anaenda kubatwa na Mkude, aicheze Fabrice Ngoma ambaye anacheza hizo mechi ngumu, lakini pia Babacar Sarr angeanzia bench. Mechi kama hiyo ina pressure kubwa sana. Lakini pia upande wa washambuliaji Saido angecheza false 9. Maana yake Jobe kidogo na Fredi waanzie bench kwa sababu hii mechi ina tempa ngumu sana, tempa kubwa sana. Hawajazoea pressure hizo, hawajawahi kucheza dabi ngumu kiasi hicho. Saido acheze false 9, namba 7 Kibu Dennis, 11 Chama na 11 ndio 11 acheze Chama. Namba 10 acheze Luis Miquissone. Unaona? Namba 8 acheze Sadio Kanouté. Unaona? Namba 6 acheze Fabrice Ngoma. Namba 5 Inonga, Namba 4 acheze Shemalone, 2 acheze Kapombe, namba 3 acheze Zimbwe, lakini pia golini arudi Ayubu. Ayubu najua atakuwa ashaseto, ashakaa sawa, alitoka kumzika baba mdogo wake kule kwao, amefika mida ya jana. Kwa na imani kwa kikosi hicho mpaka kwenda kwenye dakika 70 hivi, 70 75 ndo unaweza ukamtoa Saido ili apumzike, ukamuingiza mtu kama Jobe au Fredi. Lakini pia ni mechi ambayo unaona watani zetu Yanga wametuheshimu hii mechi. Unaona? Wametuheshimu hii mechi. Kwa upande wa Simba hatuongei sana kwa sababu sasa hivi tuna mambo yetu haya ya uongozi na kadhalika. Lakini kwa hiyo ni mechi ambayo inaenda kuwa na pressure kubwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Mimi na washikaji zangu kutoka Zambia, marafiki zake Chama, na washikaji zangu kutoka Uganda, kuna washikaji zangu kutoka Kenya, Uganda, wanakuja Tanzania kuangalia mechi namba 4 au dabi namba 4 au namba 5 kwa ubora Afrika. Unaona? Ni dabi ambayo Simba tunaenda kucheza tukiwa tunawaza tumecheza mechi 21 au tumefungwa goli 19. Tumefunga goli 40. Umeelewa? Kitu ambacho sio rekodi yetu. Umenipata vizuri? Afrika nzima msimu uliopita Simba iliongoza kufunga magoli 75. Hakuna timu ilitufikia. Na ndio timu pekee Simba Afrika nzima ilifungwa goli chache. Goli 17 mpaka tukaweka ile rekodi ya Stella Abidjan ya miaka 40 iliyopita, tukaivunja ile rekodi yao Stella Abidjan. Kwa msimu huu sasa tumesuasua muda mrefu. Tunapoteza dakika ya 4, dakika ya 5, ya 6, mechi dakika za mwanzo mwanzo, kati ya dakika 15 tayari tushafungwa goli. Ningeomba kama kuna mwanasaikolojia kwenye benchi la ufundi la Benchika ajaribu kuwaeleza wachezaji jambo hilo. Sasa ni washauri sasa mashabiki. Juzi nimesikia wanachama mbalimbali wanalalamika, wengine mashabiki wanaposti clip kwamba oh, wataenda kuandamana, sio watafanya fujo, si tukifungwa. Hii mechi Simba tunashinda. Tunaweza kupata kuanzia goli 1, 2 na kuendelea. Papatu papatu imeshindikana basi sare, lakini na imani Simba tunashinda, hatutafungwa. Na shabiki wa Simba yote ambaye anataka kwenda kufanya fujo, mimi nitakuwa pale nje ya gate, tena nitavaa kiraia. Kwa hiyo anayetaka kujifanya panyarodi yani huyo ataondolewa mapema sana. Sihitaji fujo. Hii mechi ambayo naomba wana Simba tukate tiketi upande wetu tujaze mapema kabla ya Yanga. Unaona? Twende tukasapoti timu yetu. Na viongozi wakiona tulalamika, wajue kwamba hawa wanalalamika kwa haki. Unaona? Kwa hiyo nendeni uwanjani kwa fujo, tuwe wengi, tukae kwenye tujaze nafasi zote ikiwezekana, tuangalie mechi, ikiisha kila mtu aende kwao. Anayetaka fujo, mimi nitakuwa pale. Virungu virungu vitakuwepo, maaskari watakuwepo kwa ajili ya kulinda amani ya nchi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Hatuhitaji kuvunja amani tulioachiwa na waasisi wetu.
Kuna watu wanazungumza kwamba ni mchezo wa mkakati, yani ni mchezo ambao kuna watu wanazungumza hizi za ndani kwamba ni lazima Simba ashinde mchezo huu ili mradi kuweka amani sawa ndani ya Simba Sports Club. Lakini sio kwamba Simba itashinda kwa sababu ya ubora wao, bali kuna mikakati na mazingira ya kumfanya mnyama aibuke na ushindi katika mchezo huu.
Unajua Simba ndio timu bora. Yaani kati ya timu bora Afrika, Simba ni ya 5 baba. Yanga ni ya 12. Kwa hiyo ni 5 versus 12. Umenipata? Simba ina wachezaji wenye kuamua mechi, wanacheza objective football, direct football. Kwa hiyo wanaosema ni mikakati hiyo ni hao ni mashabiki tu, hawajui ufundi wa mpira. Mimi nimesomea mpira, nimekaa darasani. Mimi ni kocha wa boli. Ndio maana nasema ni mechi ngumu kwa pande zote mbili. Ni mikakati tu ya makocha na walimu wa pande zote mbili wa mabenchi yote ya ufundi kwenda kuwaeleza wachezaji namna ya kuhitaji pointi 3. Ndio maana nikasema Simba kama tutashinda ni ushindi mwembamba kuanzia goli 1 au 2, au ikishindikana basi sare. Na kwa jinsi ninavyoona sioni kama Simba tunashindwa hii mechi, sababu tunahitaji pointi 1 au 3 kuzidi kusogea mbele, hatimaye mwakani tuzidi nini? Tujiweke nafasi nzuri ya kucheza klabu bingwa Afrika.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia kwamba wanakwenda tarehe 20 katika mchezo dhidi ya Yanga, lakini wanakuambia kwamba mchezo huo wanakwenda na fimbo. Endapo ikitokea mnyama akipoteza katika gemu hiyo, Basi viongozi hakuna atakayetoka mlangoni. Wewe shabiki wa Simba pia na mwanachama, vipi unaungana na mashabiki wenzako?
Mimi ni mtu mzima. Nikileta shida nani atawalipia ada watoto wangu? Niwaambie tu wa mashabiki, kateni tiketi, njoo angalia mpira. Litakalotokea ni matokeo ya mpira. Nenda nyumbani. Atakaye kuja na fimbo, atakaye kuja na mawe, hayo hayo mawe yatampiga yeye. Atakayechimba shimo atadumbukia yeye. Mimi nawatahadharisha mapema. Kata tiketi, njoo support Simba yako. Mechi ikiisha ondoka. Atakayefanya fujo ataona fujo yake. Fanya fujo uone.
Niko neno moja la kumalizia, lakini kama una ushauri wowote kwa uongozi wa Simba pamoja na mashabiki wa Simba.
Viongozi wa Simba, nianze na viongozi wa Simba. Wazidi kujenga nguzo imara kwa ajili ya afya nzima ya timu ya Simba. Ambao wanatakiwa kujiudhuru wajiudhuru, ambao wanang'ang'ania nao pia wajitafakari na wenyewe waangalie namna ya kutoka, kwa sababu hata Farao nao aling'ang'ania, mwisho wa siku akang'olewa. Kwa upande wa mashabiki wakate tiketi, waje uwanjani, usajili wasubirie dirisha kubwa. Simba tayari washasajili wachezaji watano wa kimataifa, wawili tayari watano wa kimataifa, mmoja anatoka Uganda, wengine wanatoka Bamako pale, na kuna striker mmoja iliyo silitaji sasa hivi, na kuna wengine, na kuna kiungo mkabaji, kuna mawinga wawili, kuna namba 10, unaona neno za ndani hizo.
Mpaka sasa tayari, mpaka sasa hivi ndani na hao ambao wamechukua wamekuja dirisha dogo vipi?
Ndio maana okay, ndio maana nakwambia kuna wachezaji watano wa kimataifa tayari Simba tushamalizana nao, lakini pia kuna wachezaji wazawa wawili tayari na mmoja imefikia asilimia 91.
Bye bye.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo yajayo yanafurahisha. Usajili wa dirisha kubwa nilivyochungulia za ndani, ni wachezaji wazuri sana. Tuzidi kufurahi, tuzidi kuwasapoti viongozi, tuzidi kuwasapoti na kupigia makofi wachezaji. Timu yetu inaenda kwa timu namba 1 Afrika muda sio mrefu, na makombe yatakuja hapa Tanzania.
Simba inakwenda kuwa timu namba 1 Afrika na makombe yatakuja hapa. Maneno ya mwisho ya Amunike, mwanachama wa Simba lakini pia shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Mimi niseme shukran sana Amunike, wakati mwingine sana tena dabi bado nadhani tutakutana tena katika siku mbili hizi kuzungumza kile ambacho kinaendelea na kinatarajiwa na mashabiki wengi wa Simba. Shukran sana.
Karibu sana.